Rakaa nne zinazofungua mbingu. Mbingu hupata zikafunguka, kuna wakati huwa zinafunguka, lakini ziko rakaa nne ukiziswali tu ukamaliza asalamu alaykum wa rahmatullahi, mbingu zinafunguka. Huko nyuma tulisoma rakaa sita ambazo ukiswali unapewa amali ya miaka 12. Na nikapigiwa simu, kitabu gani? Kitabu gani? Kitabu gani? Siku hizi sitaji vitabu ovyo ovyo. Na hii mtanipigia tu simu. Kinipigia simu sina kinyongo bwana, nitawatajia. Sikiliza hadithi, rakaa nne zinazofungua mbingu. An Abi Ayyubi radhiyallahu anhu annahu qala, an Abi Ayyubi radhiyallahu anhu annahu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arba'u qabla adh-dhuhri, arba'u qabla adh-dhuhri, laysa fihinna taslimun, laysa fihinna taslimun, tuftahu lahunna abwabu sama, tuftahu lahunna abwabu sama. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi. Hapo nimeshataja vitabu Nimetaja vitabu viwili hapo. Nairudia hiyo hadithi. An Abi Ayyubi radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Ayyubi radhi za Mwenyezi Mungu ziwe kwake, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu juu lake rehma na amani, arba'u qabla dhuhuri, raka nne zinazoswaliwa kabla ya swala ya dhuhuri. Arba'u qabla dhuhuri, raka nne zinazoswaliwa kabla ya dhuhuri, sio kablia, zinaswaliwa kabla ya dhuhuri. Laisa fihinna taslimun, hakuna katikati ya rakaa hizo atahiyatu. Laisa fihinna taslimun, hakuna katikati ya rakaa hizo atahiyatu. Yani unaswali rakaa nne pamoja, unakaa tahiyatu hii moja tu. Kwa hiyo unaswali rakaa ya kwanza, baada ya sijda ya pili unasimama tena, unasoma alhamdu na sura, unakuja rukuu, unakuja itidali, unakuja hivi, unakuja sijda ya kwanza, ya pili, unarudi tena. Hakuna ukaa tahiyatu raka ya pili. Unaziswali zote raka nne kwa tahiyatu hii moja. Ona swala zenyewe kwanza zimekuwa ni za ajabu. Manake swala za sunna zinasaliwa raka mbili ya tahiyatu, raka mbili ya tahiyatu. Sasa hii utaswali raka zote. Laisa, saba anasema laisa fihinna taslimun, hakuna katikati ya hizo rakaa tahiyatu. Ukiswali hizo raka nne utasoma sura zote unazotaka wewe. Tuftahu lahunna abwabu samaa, hufunguliwa kwa sababu ya rakaa hizo milango ya mbingu. Subhanallah. Tuftahu, hufunguliwa, lahunna, kwa sababu ya hizo raka nne, abwabu samaa, milango ya mbingu. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi. Hadithi hii wamepokea Abu Daud na Tirmidhi. Hii sunna inaitwaje? Inaitwa sunnatu zawali. Inaitwa sunnatu zawali. Na somo hili lio katika ile tulikosema zilizotelekezwa. Hii sunna, jua linapokuwa limesoma katikati, likitoka kidogo tu, likitoka kidogo tu. Kwa mfano sisi jua linasimama saa 6 kamili. Kwa hiyo saa dakika 10 swali hapo. Likienda kidogo tu, swali hizo raka nne hapo, milango ya mbingu itafunguka. Milango ya mbingu ikifunguka, vinatokea vitu vitatu. Vinatokea vitu vitatu. Kwanza, ijabatu dua, kujibiwa dua. Ukiswali raka nne, Mbingu zinafunguka, ukiomba dua inajibiwa. Kisha nuzulu rahma, hushuka rehma nyingi za Mwenyezi Mungu, huteremka rehma nyingi za Mwenyezi Mungu. Halafu qurubu min Allah, unakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo raka nne ukiziswali, mbingu hufunguka, dua hujibiwa, rehma huteremka na unakuwa karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Raka hizi nne watu wengi hatuzisali, zinasaliwa wakati zawali, jua limesimama katikati, likienda magharibi tu kidogo, wakati huo hajaadhiniwa hata dhuhuri hapo swali. Hizi ni raka nne zinazofungua mbingu, na somo hili ni katika somo lile zilizosahaulika, lakini kichwa cha habari kitakuwa raka nne zinazofungua mbingu. Tuziswali umati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa akiswali na alidumu nazo hizi, ila wakati wa dharura tuziswali. Inaitwa sunnatu zawali, sio kabla ya tudhuri. Hii ni sunnatu zawali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.